Ati hamjaona hizo comments za Bebi ama replies za Bebi kwa hiyo post yenye alifanya kwa TikTok, hiyo ya akifanya advert na ya Adequate Safaris to Dubai. Msijifanye hamjaona. And kama unataka kwenda vacation during this Easter, Adequate Safaris they got you. Yeah, they got you. Adequate Safaris, go and book your flight to Dubai, uende ukajienjoy huko. Yeah. Lakini msijifanye hamjaona hizo comments ama hamjaona hizo replies za Bebi. Anyway, good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you have realized you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, click that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Usijichokeshe, usikuwe unajisumbua like acha nikimbie ni search kama PMNTV ama Felicia ama Felia ameekelea kakitu. Hapana, you don't have to do that. Once you have subscribed and you have clicked that notification bell, YouTube yenyewe inakutumia notification ikishaekelea video. Now, mahaters, hii si video yenu. Hii si yenu. Wale genuine supporters, by the way, shout out to my mafans wangu. Mmoja wao anaitwa Evelyn. Evelyn, I really love you so much. Huyu msichana anaitwa Evelyn, by the way, she's so so genuine. Evelyn is my mom's name also. So nimepata my mom kwa mtandao anyway. Alafu kuna Rebi. Rebi, I love you so much. You darling, you have a very genuine word. You are so genuine. Yani, you are always positive na kupenda sana. And there is this another girl by the name Kamami Wabusia. Congratulations darlings, I love you so much. Na wengine wenye sita manage kutaja. Nawapenda nyinyi wote, nawapenda nyinyi nyote. You are so so amazing to me. Evelyn aliniambia yeye haezi toka hapo. Haezi toka eti baby until baby na baby wa baby wamalize whatever they started. Now, let's go into the video of the day. Baby posted a video akifanya advert na Adequate Safaris. Na you guys, kama unataka kuenda kujivinjari Dubai this Easter, Adequate Safaris got you. Go there, book your flight, enda nini Dubai ukajivinjari huko, you enjoy yourself. Yeah. This life is too short. Msikuwe watu wenye mmekasirika sana, msikuwe watu wenye mnajinyima. Go there, book your flight, enda Dubai ukajienjoy. Si pesa ni wewe unatafuta. Yeah. Now, there are some replies za baby zenye zime get my attention. Kwa hiyo video alisema like mtagi baby wake anataka waende na yeye Dubai. So there is this lady by the name Queen Latifah. Queen Latifah alikuja akamwambia, baby, mi friji langu aligandishi jamani, nasikia kumtag lakini shida nitaambiwa na force issues. Demu wa Facebook akamwambia hivi, tag mama, shemeji ni mmoja. So shemeji ni mmoja, yule tu, yule mwenye mnajua mmoja na yule mwenye bado mnaishi in denial like si yeye, bado shemeji ni mmoja. Hapo mbona akasema, mbona huyu Queen Latifah akasema like ataambiwa na force issues juu anajua bado kuna mahaters wenye hawajaiamini. Sitaki niende towards that direction. Nataka tupelekane moja kwa moja tusome replies za baby kwanza. Alafu mwingine akakuja akamwambia, ningemtagi lakini ni mweusi na ulisema hii, na unasema saa hii unataka light skin. Akaweka ma emojis za kucheka hapo mingi mingi. We proceed. Moving on swiftly, comment ingine yenye baby alirespond alisema hivi, unapenda yubi baby ama tuwatagi wote tu? Baby akasema huyo tu mmoja. Huyo tu mmoja. Tena moving on swiftly, walikuja wakamtagi hapo, wamemtagi wengi wengi. Mwingine akakuja akasema, sasa tutatag nani baby na tulishachangamikiwa? Tagi mwenye unapenda darling. Huyu alisema tutatagi yupi juu tulikuwa tushachangamikiwa. Yule mwenye alikuwa anasema bibi anakuja leo anasema si yeye ni huyu, anasema si yeye ni huyu. So wanakaa tu like Lakini bado wako in that first nini, first person mwenye Bebi alishasema. Achana sasa nao wa kuchanga mix, meaning huyu amekwama bado huku kwa ile place ya kwanza. Same case applies to Evelyn. Evelyn, tutaendelea kuishi hapo sawa sawa, yeah. Tena tukisonga, another reply. Sasa hii ndo inabamba. Hii ndo inabamba, sijui tutamalizia hapo. Hii ndo inabamba. Alisema hivi, juzi ulisema kwa Jackie tuko TZ kwa Rayvanny. Sasa tutatag nani? Bebi haku disappoint akasema hivi, ni ujinga ilikuwa inanisumbua hiyo time. Hiyo time ni ujinga ilikuwa inamsumbua, lakini baada ya huko sasa hayuko TZ. TZ ni ujinga ilikuwa inampeleka huko. Lakini amekwama bado huko in the first, kwa ile first position amekwama hapo. Tukiendelea kusonga, tukisonga mambo inachemka, nawaambia mambo inachemka. Raundi hii. Hii. Raundi hii. Aki mahaters mtakufa vibaya. Hivyo ndo Rebi aliniambia, ni Rebi aliniambia kwamba mahaters mtakufa vibaya. Enyewe mtakufa vibaya. Yeah. I think those are enough. Those are enough. Why do you think Bebi alikuwa anasema shemeji ni mmoja? Shemeji ni mmoja. Ama who do you think Bebi alikuwa ana refer to shemeji ni mmoja? Of course ni huyo mmoja bado mwenye mnajua. Juu hakuna mwingine mwenye mnajua. Huyo mwingine, hao wengine wenye mnajua ni hao wa kuwachanga mix. Ulisikia fani mwingine akiuliza Bebi tutatag nani juu ulishatuchanga mix? Ni huyo tu mmoja. Tag tu huyo tu mmoja, shemeji ni mmoja. Huyu shemeji mtajichasia hapo. But me, let me give you, mimi nitawapea two reasons as to why demu wa Facebook alikuwa na respond to this nini, to this messages. Na hiyo tu, most of the time anasema, most of his replies zilikuwa ni mmoja, mtagi tu huyo mmoja, mtagi tu mwenye unapenda. Reason number one, I don't want to mention anybody. Reason number one, demu wa Facebook bado love yake towards that person mwenye anasema mtagi tu huyo mmoja bado iko. Sijataja mtu, lakini najua mtakuja hapo, wengi wenu mtakuja hapo mtajijazia. Most of you, mimi sijataja nani Bebi alikuwa ana refer to, but mimi nimesema whoever Bebi was referring to bado anafanya nini? Anampenda. Reason number two as to why Bebi alikuwa na respond to those messages ama to those comments, na hiyo nini, shemeji ni mmoja, it's to show respect. It's to show respect. Ndio maana akaamua kujibu like hiyo time tukisema ati nimehamia TZ kwa Rayvanny ni ujinga ilikuwa inanisumbua. So baada amerudi tu huko. Hiyo ni respect. Respect. Reason number 3, it's defense. Ama defending the person she is referring to. She is defending him, not her. Her, him. Yeah. She is defending him. How does she defend him? Vita zenye zimeshinda zikiendelea huku right, left and center, oh sijui mpenda sijui nini. I know you know what I mean. Sitaki, ndio maana najaribu sana nisitaje jina ya mtu. Sitaki kumention mtu alafu mkuje mimi kuniambia vitu zenye sielewi. So anamdefend like whatever you think that is going on, that's not what's happening. That's not what's happening kwa ground. Hapana. Haters mtakufa vibaya. Mimi sijataja mtu. Mimi I haven't mentioned anybody mwenye Bebi alikuwa ana refer to. Juu hata yeye mwenyewe hajataja mtu. But for those ones wenye wako na six common senses, not even five. Five mtu yeyote ako nazo. Six common senses. You will know the person Bebi was referring to. Haters, mtakufa vibaya. You better join us. You can't defeat us. It's high time you surrender, you join our team. You guys, I don't know what's your take on this. Na kama hujawatch hiyo video, if you haven't watched that video, enda ukaiwatch. Alafu ukishaiwatch utatagi mtu mwenye unafikiria Bebi ana refer to, utamtagi hapo chini kwa comment section. Yeah. But as for me, Mimi namjua lakini sijamtaja. But kama pia wewe unamjua na una feel like unaweza mtaja, you can mention him ama you can mention him hapo chini kwa comment section. Na mfikishie salamu, mwambie Bebi amesema ajipange this Easter they are supposed to be in Dubai. Yeah. That is it, guys. Tupatane kwa next video. I don't know what's your take on this. Give me your honest opinion hapo chini kwa comment section, niambie who was Bebi referring to and why. Yeah. Tupatane kwa next video, na kama huja subscribe, kindly subscribe, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Niliwaambia ufai kujichokesha like unakuja kutafuta like Felile amekelea video. No, you don't have to do that. Once you have subscribed, you click that notification bell, you make work easier for yourself. That is it, guys. And tulisema we are on road to 3,000 subscribers. We are about to come to the end of, we are coming to the end of March. Na kama hatujafika huko, please do me a favor, please, you guys. Subscribe. We are on road to 3,000 subscribers. Nawapenda sana. Tupatane kwa next video. Bye bye.